Ukikutana na mfugaji wa kuku ambaye alikuwa anafuga kuku lakini mwisho wa siku akaacha kufanya ufugaji wa kuku, au alianza kidogo mwisho akaishia njiani kwa sababu ya changamoto nyingi, ujue kuna sababu tatu ambazo zilimsababisha yeye asiendelee na ufugaji wa kuku. Sababu ya kwanza inaweza ikawa ni changamoto ya magonjwa ambayo ilipata hao kuku, mwisho wa siku akafa akashindwa kupata faida. Sababu ya pili inawezekana ni changamoto ya masoko. Kuku aliwalea vizuri wakakuwa vizuri, lakini changamoto yake ilikuja kwenye namna ya kuwatoa na kwenda kuwauza sokoni kusudi huyo mfugaji aweze kupata faida. Na kitu cha tatu ni changamoto ya chakula. Inawezekana huyo aliyeshindwa kufanya huo ufugaji wa kuku, changamoto kubwa ilikuwa ni changamoto ya jinsi gani ataweza kupunguza gharama za chakula ili aweze kupata faida akiwa anapeleka kuku au akiwa anauza kuku sokoni. Hizo ni changamoto tatu ambazo ukikutana na mfugaji anasema kwamba nishawahi kufanya ufugaji wa kuku lakini changamoto ikaja nikashindwa, na anaona ufugaji wa kuku ni mgumu, basi hizo vitu vitatu ni vitu ambavyo inawezekana yeye alishindwa kuifanyia kazi vizuri, mwisho wa siku akashindwa kufanya ufugaji wa kuku vizuri. Hii video naenda kuambia au kuelezea ushauri ambao ni wa muhimu sana kwenye ufugaji wako wa kuku. Kama wewe unataka kuingia kwenye ufugaji wa kuku, basi hii video ni kwa ajili yako. Cha kufanya, angalia mpaka mwisho kusudi uweze kujua ni namna gani utaweza kufanya vizuri kwenye ufugaji wako wa kuku na kuweza kupata kitu ambacho kinastahili na kuweza kupata faida kwenye ufugaji wa kuku ambao utakuwa unawafuga. Haijalishi utakuwa unafuga kuku kwa ajili ya mayai au nyama. Ukifuata ushauri ambao nitakwambia, basi utakuwa na asilimia kubwa sana ya kuweza kufanya vizuri kwenye ufugaji wako wa kuku. Naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku, lakini vile vile kama wewe una mpango wa kuingia kwenye ufugaji wa kuku, basi huu ushauri ni wa muhimu sana kwako. Miongoni mwa changamoto nyingi sana ambazo wafugaji au mtu ambaye ana mpango wa kuingia kwenye ufugaji wa kuku anakutana nazo ni pamoja na kushindwa kuendeleza au kuwafuga kuku ambao ameshawaingiza bandani, au kushindwa kuchukua hatua ya kwanza ambayo yeye itamsaidia kuanza ufugaji wa kuku. Na mara nyingi ukikuta mtu ameshindwa kuanzisha au kufanya ufugaji wa kuku au alifanya baadaye akaishia njiani, basi kuna mahali ambapo aliweza kukosea, ndio maana akashindwa kuendelea mbele kwenye ufugaji wake wa kuku. Lakini pia ili mfugaji uweze kufanya vizuri kwenye biashara ya ufugaji wa kuku, haijalishi wa nyama au mayai, lazima ukubali kufuata ushauri fulani ambao inawezekana ukaupata sehemu moja ukaja kukusaidia kufanya vizuri kwenye shamba lako au kwenye biashara yako ya ufugaji wa kuku. Ushauri ambao wewe mfugaji unaweza kukusaidia sana kwenye ufugaji wako wa kuku, especially kama wewe ndo unaanza ufugaji wa kuku, ni ushauri wa aina mbili. Kuna maeneo mawili ambayo mfugaji ukiamua kuyafanyia kazi vizuri yatakufanyia kitu ambacho unaweza ukaja kufaidika baadaye na usipate hasara kubwa kwenye ufugaji wako wa kuku. Eneo la kwanza, lazima ujifunze kwa mtu. Hilo ni eneo mkubwa sana ambalo wewe mfugaji inabidi ulifanyie kazi, especially kama wewe ndio una mpango wa kuingia kwenye ufugaji wa kuku, haujawahi kuanza ufugaji hata siku moja. Hilo ni eneo ambalo wewe mfugaji inabidi ulifanyie kazi vizuri. Na mara nyingi ili kusudi wewe uweze kufanya vizuri kwenye biashara au kwenye ufugaji wa kuku, inabidi uweze kujifunza kwa mtu ambaye tayari anakifanya hicho kitu ambacho wewe unataka kuingia kukifanya. Kama wewe una mpango wa kuanza kufuga kuku kwa ajili ya mayai, tafuta mtu ambaye tayari anafanya ufugaji au anafanya ufugaji wa hao kuku kwa ajili ya mayai, ujifunze kwake. Na mara nyingi ukiamua kumtafuta mtu wa namna hiyo, kuna vitu viwili ambavyo vinaweza vikatokea. Kitu cha kwanza, anaweza kuomba umlipe ili kusudi aweze kuelekeza jinsi gani utaweza kulea kuku kwa ajili ya mayai na kuweza kuwakuza. Lakini pia na kwa kuku wa nyama ni vile vile, mtu anaweza akakubali akufundishe jinsi ya kufanya, lakini akakwambia kwamba utoe gharama ikiwemo hela kusudi uweze kumlipa ili aweze kufundisha. Lakini pia eneo la pili, huyo mtu anaweza akufundisha bure, inategemea na huyo mtu jinsi gani yeye aliyapata hayo maarifa, na kama aliyapata maarifa kwa gharama ndogo, kuna uwezekano mkubwa na yeye aweze kufundisha wewe kwa gharama kidogo. Lakini pia anaweza akawa amepata kwa gharama kidogo, lakini awe akakwambia umlipe kusudi aweze kufundisha. Kwa hiyo kama una mpango wa kuingia kwenye ufugaji kweli, inabidi utoe gharama ambazo yeye atazihitaji kusudi uweze kujifunza vitu muhimu ambavyo itakusaidia ukija kuingia kwenye ufugaji wako wa kuku utaweza kufanya vizuri zaidi kuliko kwamba uanze kufanya ufugaji wa kuku uweke mtaji wako kwenye hiyo biashara ya ufugaji wa kuku wakati haujaweza kujifunza kwa mtu ambaye tayari yupo kwenye hiyo system au anafanya hicho kitu ambacho wewe una mpango wa kwenda kuingia na kuanza kufanya ufugaji wa kila ambacho mtu anakifanya. Ushauri wa pili ni kujifunza kwa watu ambao unawaamini.
Hapa namaanisha kwamba sio lazima mfuate mtu ambaye tayari anakifanya hicho kitu. Kuna uwezekano kuna mtu ambaye anajua kabisa kwamba ana uwezo na anakifanya hicho kitu, lakini changamoto inapokuja ni kwamba hauwezi ukamfikia au hauwezi ukafika kwenye hilo eneo ambalo anafanya kazi. Kwa hiyo cha kukusaidia hapa ni lazima unaweza ukawa umechagua mtu ambaye unajifunza eza kwa kuangalia video zake na jinsi ambavyo anafanya, na wewe ukaweza kujifunza eza kupitia YouTube video, unaweza ukajifunza kupitia TikTok, mitandao yote ya kijamii. Kama ana access ya hiyo mitandao unaweza ukajifunza vizuri kabisa. Lakini pia hapo hapo unaweza ukajifunza kupitia kusoma vitabu, itakusaidia sana. Ili kusudi uweze kufanya vizuri kwenye mfumo wowote ule, kwenye biashara yoyote ile, lazima kwanza uweke kipaumbele kwenye kuongeza maarifa. Kama kitu ulikuwa hukijui au ulikuwa unakifahamu kidogo, lazima ukubali kuingia gharama kujifunza, kuingia gharama ya muda kuweza kujifunza vizuri, ili uweze kujua kitu gani ambacho ukiingia kufanya utakuwa aware au utakuwa unakifahamu, ili isije ikatokea umeingia kwenye ufugaji haujasoma sehemu yoyote, hujapata maarifa ambayo yangekusaidia wewe kuweza kufanya vizuri kwenye ufugaji, baadaye ukaishia kupata hasara ambayo ni kubwa kwenye ufugaji wako wa kuku. Hayo ni maeneo mawili. Lakini pia kwa ushauri mkubwa ambao mfugaji una mpango wa kuingia kuifanya, lazima ukubali kuchagua kati ya haya maeneo mawili ili ikusaidie wewe kuepuka hasara ambazo zingetokea kama ungeamua kuingia wewe kama wewe kwenye huo mfumo wa biashara ya ufugaji wa kuku, ungeweza eza kupoteza mtaji wako ambao ulikuwa umeweka au kupoteza hao kuku kutokana na changamoto za magonjwa ambazo ungezifahamu kabla kutoka kwa mtu ambaye tayari anakifanya hicho kitu, au kujifunza kupitia kusoma vitabu na vitu vingine, ingekusaidia wewe kuweza kuepuka makosa ambayo yasingekusababisha wewe uweze kupoteza mtaji wako na muda kwa sababu ya hao kuku kushindwa kuendelea kwa sababu ya changamoto za magonjwa. Angalia hii video utakusaidia sana kuweza kuepuka changamoto ambazo zingetokea aidha kama ungeingia kwenye ufugaji wa kuku pasipo kujua unatakiwa uanzie wapi. Kwanza, mfuate mtu ambaye tayari hicho kitu anakifanya ana kwa ana, kama una uwezo wa kumfikia pale alipo. Lakini cha pili, jifunze kwa role model, maana ya kwamba unaweza ukajifunza kwa mtu ambaye haupo karibu naye, yani kupitia kuangalia video zake, kusoma vitu ambavyo anavifundisha au kusoma vitabu vya watu, na wewe ukaweza kusoma na kupata maarifa mengi ili yakusaidia wewe kuweza kufanya vizuri kwenye ufugaji wa kuku. Hayo ni mambo ya msingi ya kutekeleza. Naamini kabisa kwamba ukiweza kufanya kuchagua kati ya hayo maeneo mawili, naamini hata kama ukipata changamoto utajua ni wapi pa kuanzia, utajua ni wapi ambapo umeanguka, kuliko kwamba uingie kwenye ufugaji wa kuku, uweke mtaji wako, uweke kuku wako, mwisho wa siku unajikuta haujui kitu gani kimetokea, ni ugonjwa gani ambao umetokea shambani au kwa kuku wako, na mwisho wa siku ukapoteza kuku pasipo sababu yoyote. Kumbe kitu ambacho ungepaswa kufanya, ungekubali kujifunza kwa mtu fulani, ungekubali kusoma vitabu, ungekubali kuangalia video mbalimbali ili uweze kujifunza na kuepukana na makosa kama hayo. Huo ni mshauri mzuri sana. Vile vile kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia YouTube channel, unaweza ukaangalia video zangu, utajifunza mambo mengi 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 sana ambayo nimeweka, na wewe atakusaidia, especially kama wewe unaanza ufugaji wa kuku, itakuwa ni vizuri sana wewe kuweza kufanya vizuri kwenye ufugaji wa kuku kupitia kujifunza na kuangalia video zangu ambazo nimezitoa, utaweza kujifunza mambo mengi sana. Lakini pia unaweza ukanitafuta kwa WhatsApp namba 0656371244, nitakusaidia kwa ushauri au kukupa dondoo mbili tatu kuhusiana na jinsi gani kama unataka kuingia kwenye ufugaji wa kuku uweze kufanya ili uepukane na changamoto na uweze kudhibiti endapo itatokea kwenye ufugaji wako kipindi ambapo utakuwa umeanza kufanya huo ufugaji wa kuku kwenye shamba lako. Asanteni sana, tukutane katika video nyingine.